Isitoshe wananing'iniza tena kibox kingine kinaitwa mezuza upande wa kuume wa mlango. Bwana kubariki uingiapo na utokapo. Kwa hiyo kila akitoka anakibusu, kinagusa kile kiboksi, anabusu mkono. Akirudi kwenye kazi, akikutana na watu kazini, anaona watu wengine wameweka vibandiko huku, okay, unakumbushwa amri za Mungu, na yule unakumbushwa amri za Mungu, mkono huu amri za Mungu, kila mahali utakatifu. Waisraeli walikuwa hivi, userious katika kushika amri za Mungu. Kabla hawajalala tena kwenye tendego la kitanda, ziko pale, soma pale, Bwana ndiye mmoja. Unakumbusha usije ukamtafuta Mungu mwingine. Tamaa, ndugu zangu, zinatufanya tunashindwa kumshika Mungu wetu. Mungu wetu huyu, ndio maana tunahangaishwa na mambo ya kichawi, ushirikina umejaa kila mahali. Kwa sababu ya amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, Kutoka sura 20 mstari wa 5. Mungu ana wivu. Akikuona unatumikia viumbe vingine, anakuja. Na ndio maana kiumbe chochote duniani kikipata sifa kuliko Mungu, anakichukua. Wewe furahia kusifiwa tu. Waswahili wanasema wazuri hawakai. Kwani wazuri hawakai? Pengine tunawachonganisha na Mungu. Tunakesha kuwasifia. Na Mungu anasema wanakusifia eh? Na wewe unajua dhambi zako siri na unajiona jembe. Ngoja tutaonana. Mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Amri ya kwanza ya Mungu, ukiivunja anakuja. Kwa hiyo ukiona watu wanakusifia, kimbilia kwenye magoti ya Mungu. Kamwambia, Mungu, wananisifia lakini hawanijui tu baba. Hawanijui tu. Huruma yako tu ndio inanisaidia hapa. Siko hivyo kama wanavyonisifia. Ukifanya hivyo, hiyo ndio salama yako. Ndugu zangu wapendwa, Mungu amejua pia kutunyenyekesha tusije tukajivuna. Ali makusudi nisijivune. Na alipewa mwiba mwilini mwangu, mjumbe wa shetani. Si kitu kizuri, mwiba sio kitu kizuri. Akupiga akushushe. Na kweli mwanadamu asipodhibitiwa ataiba sifa za Mungu. Ukitaka kuelewa vizuri, nenda kwenye lugha ya mahakama, uone jinsi watu wanavyoitana majina ya Your Lordship, Your Eminence, Your Excellency. Watu mwanadamu asipokontroliwa ana tabia ya kuiba sifa za Mungu. Na ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu anaviweka hata kwa wale watu ambao unawaamini. Unaweza kushangaa akafanya kitu, wewe mwenyewe ukashangaa, ni nani huyu amefanya hivi? Wale ambao unawaamini, unaweza kushangaa Mungu akaruhusu akapatwa na jambo fulani ili amshushe. Kumbuka vizuri, wewe umezaliwa, wote tumezaliwa hapa tukiwa tunalilia nyonyo. Hata ambaye unamuona kama ni mheshimiwa yuko pembeni yako alikuwa analilia nyonyo. Wote nyonyo. Na mimi naongea hapa nyonyo. Ningekuletea milioni 10 hata 100 ungepiga mateke kwanza ungekojolea. Sitaki, nataka nyonyo. Ndivyo Mungu alivyotuumba katika udogo. Wengi pengine mmekuja hapa kwa magari ya watu, sio ya kwako. Ulikuwa na 10,000 yako unaringa nayo. Kaa hapo juu ya 10,000 kama itakuendesha. Mungu ametuumba kutegemeana. Ndiyo maana kuna baadhi ya watu unaweza kushangaa, mtu ana akili. Unasema na mtu darasani ana akili ni kichwa, lakini mbele ya chupa ya Casto hapiti. Yaani ana akili, anashuka hesabu, physics anafahamu, lakini ikifikia akiona pombe hawezi. Unamuokota kwenye mtaro. Hali makusudi nisijivune, nalepewa mwiba. Unaweza kushangaa baba amevaa suti hapa, anakuja pale kiheshima pa. Watu wanasema ah, see jembe. Akifika pale nasikia tu Kristo. Watu wanasema anaongea hivyo. Tu Kristo. Kumbe amepewa mwili mzuri, suti nzuri, lakini ana kigugumizi. Yaani Mungu anajua kuweka speed governor za kutushusha. Unashangaa dada mrembo ana sura nzuri, yani nzuri, anajipaka marashi anakuwa kama sio kinyau cha wapi. Lakini ana chunusi hapa haitoki. Kila siku amejaribu kupaka sijui vitu gani na kila kiko hapo.
Sura kote kuzuri lakini chunusi iko hapo. Unaanza kusema yeye Mungu, yani ningetolewa hii hapa. Unajaribu kuifunika Yesu, yani ningekuwa mrembo. Lakini hapana, siitoi mwanangu. Acha ikae hapo, uwe mnyenyekevu. Dada anaoga kila siku, anapendeza, anavaa vizuri, lakini kikwapa akiishi. Hali makusudi usijivune. Paulo pia alikuwa anatamani kuwa mkamilifu hapa duniani, lakini akaambiwa mwanangu, hapana, lazima nikushushe. Paulo alikuwa hawezi kuhubiri wakati wa baridi, alikuwa na kigugumizi. Akawa anamlilia Mungu, nitoe hivi vitu. Mungu amwambie sitoi. Hali makusudi usijivune. Nipiga mwiba hapo, endelee kuwa mnyenyekevu. Kuna watu hapa mnaomba baadhi ya vitu, Mungu anajua kabisa nikikupa utajivuna. Weka mwiba kidogo pale. Ndugu zangu wapendwa, najua nimebakiza tu kama dakika 25. Kabla sijamalizia, tumesema Kristo mahujaji wa matumaini. Nimewaambieni matumaini yetu yanalala kwa nani? Kwa Kristo. Sasa huyu Kristo, kama matumaini yanalala kwa Kristo, huyu Kristo ni nani? Tujifunze tu kuhusu huyu Kristo dakika mbili tu, kama summary. Tufanye summary ya maisha yake kifupi tu. Sura ya Kristo. Huyu Kristo unaita Kristo tumaini letu. Huyu ambaye ndiye anayetufanya tuwe na jeuri, tutembee kwa madaha kama mahujaji, na hata tupate shida gani, hata tupate changamoto gani duniani, tunajua tumaini letu ni Kristo. Sasa huyu Kristo ilikuwaje? Ya kwanza kabisa tumtazame Yesu katika udogo wake, infant Jesus, mdogo, wakati alipokuwa amelala horini, amefungua mikono, ana sura ya kitoto. Anatukumbusha nini? Anatukumbusha sisi pia maisha yetu yalikuwa hivi. Tulisaidiwa na Mungu. Sasa hivi ni wakubwa, lakini tulikuwa hiyo stage hiyo pia. Mama anayepita karibu na pango la mtoto Yesu anakumbushwa pia, mimi ni mzazi, nishalea, niheshimu uhai. Herode alikuwa anataka kumwangamiza Yesu mwenye maono. Huyu Kristo tumaini letu ambao tunaringa naye mpaka sasa hivi, miaka 2025 imepita. Herode alitaka amalize ndani ya mwezi mmoja. Tungeringia nini? Wale maherode wa kuangamiza maisha ya watu. Wapo watu wameshika maono. Kristo tumaini letu, yeye ambaye ndiyo alikuwa ameshika maono ya kimungu. Wapo wale ambao wanaua watoto wakiwa tumboni, maherode, utoaji wa mimba. Yeremia aliambiwa na Mungu, ungali tumboni mwa mama yako nilikujua, nilikutakasa, nilikuita uwe mtumishi wangu. Ni wangapi tumeua watumishi wa Mungu wakiwa bado tumboni? Maherode wangapi? Utoto wa Yesu unatukumbusha kulinda uhai. Pendeni pia watoto, waleleni vizuri. Kristo huyu alilelewa vizuri, akakuwa katika hekima na kimo vizuri. Sisi tunaleaje watoto sasa hivi? Tunalelea mno kimayai. Watoto wetu tunafurahia wanasoma English media. Tunafurahia tu wanaongea tu Kiingereza tu. Kisukuma hawajui. Kila saa anakuja hello, hi. Hello mami. Wengine tunakimbia, hebu niache mami nini? Hi. Hi. Watoto wanafurahia tu kuongea Kiingereza lakini hawana maadili yoyote. Sasa hivi kuna vijana wako vizuri academically, wana A, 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 lakini hawafai kwa lolote. Huthubutu hata kumwajiri, huthubutu hata kumpatia kaduka akae hapo. Ana A za darasani lakini sio za maisha. Hajui kushirikiana na watu, hajui maisha ya kukaa na watu, kusalimia watu. Ana A za darasani. Nani amkabidhi kampuni? Mtu ambaye amezoea kusifiwa tu na wazazi wake.
Unampa kama manager, ataongea na wafanyakazi wenzake? Ataongeaje? Mruhusu mtoto wako akate majani hapo nje. Si kwamba ni maskini. Mwache ajifunze maisha. Mwache mtoto wako aoshe vyombo. Si kwa sababu wewe huna mfanyakazi. Afanye. Mbona nyie mko majembe? Mmesahau mlipolelewa jamani? Kwa nini mnawalelea hivyo wa jamaa? Yaani vijamaa vinono vinakula kila kitu. Kwenye friji kuna kachori, kuna sambusa, kuna majamaa shingo na mkono havionekani. Vinatembea wasema ni vistaafu vya TRA vimetoka kupokea pension. Mtoto tatu. Malezi hayo. Mkumbukeni Yesu. Alilelewa vizuri. Leleeni watoto wenu vizuri. Napita kila kona. Watoto. Kuna mtoto mmoja alienda kuomba kazi. Alipoenda kuomba kazi, akaulizwa, mbona umefaulu vizuri hivi? Akamwambia, nani anakusomesha? Akasema mama na baba. Baba alishakufa. Akamwambia, ushawahi kumshukuru mama? Akamwambia, mama alikuwa anafanya kazi gani kukusomesha? Akasema mama alikuwa anaosha vyombo, anaosha nguo za watu, anafua nguo. Anaenda kwenye nyumba za watu, anaomba nguo, anafua, analipwa afu analipia.